Na kidogo tu kuna labda yule ambaye ndiye amejiunga nasi, na kuna kisa kimoja ambacho nataka tuweze kujifunza mambo kadha wa kadha kutokana na kisa hiki. Na kisa chenyewe ni cha mwanamume mmoja ambaye kaishi na mke wake vizuri, katoka kaenda kazini na kighafla akarudi nyumbani, na aliporudi nyumbani kampata mkewe akiwa na mwanamume mwingine kitandani mwao. Na alipompata pale, kilichofanyika ni kwamba akawaangalia tu, walipomwona wakashtuka, na pasipo kusema lolote akatoka moja kwa moja mpaka kwenye sitting room, akaweka TV akaanza kutizama. Yule mwanaume ambaye alikuwa amenyemelea mke wake akavaa mavazi yake mbio akatoroka. Jamaa hakumwongelesha hata neno moja. Vile vile pia kwa mke wake hakumwongelesha neno lolote, akanyamaza, akakaa sitting room mpaka saa ya kulala. Alipochoka kabisa akaamua kwenda kitandani. Mkewe naye hakutoka bedroom, ndiye amevaa mavazi yake, lakini akawa analia tu. Mwanaume alipoenda kule, mkewe akitarajia kwamba vita vitokee, mwanaume hakuongea wala hakufanya chochote, na akaingia kitandani akajifunika blanketi akalala, akamwacha mkewe pale akiwa basi analia tu. Na mwishowe ni kwamba mwanaume akiamka asubuhi, wakati alamu ililia kuelekea kwenda kazini, akaamka, mke wake alikuwa bado hajapanda kitandani, na kumbe alifika mahali akaamua kujitia kitanzi. Alikuwa yu pale kwenye chumba chao cha kulala, lakini amemeza sumu akaaga dunia. Ikachukuliwa akaenda kotini huyu mwanaume kwa sababu mke wake ambaye anapatikana ameuawa, and of course stories zao zikawa zimetembea, alimpata akiwa na mwanaume mwingine, na mwisho ikasemekana kwamba huenda alimuua kwa sababu mke wake hakuwa mwaminifu. Kwa hivyo mwanaume huyu akafungwa jela miaka 20. Lakini in real sense ni kwamba hakuua, mke wake alijiua mwenyewe. Nilikuwa nauliza pale, maana tukiangalia katika hadithi hiyo twajiuliza, je, nani ambaye hakufanya mambo yake poa? Nani alikuwa very unfair? Nani ambaye ako very unfair katika hadithi hii? Tukawa najiuliza pale, ni mme, ni mke au ni sheria? Mengi umeyanena wewe, lakini pasipo kwenda kule, haja yangu ilikuwa ni kwamba je, ni yepi ambayo tutajifunza haswa katika masuala ya kiuhusiano au ndoa kwenye hadithi hii? Na kuna jambo moja ambalo limeonekana kuwa wazi sana, kuwa linatoa sauti ya juu zaidi kulingana na mimi basi, wakati ambapo nilipokuwa nasikia kisa hiki, kwamba jambo ambalo limejitokeza pale kuu zaidi kulingana nami ni kuhusiana na mazungumzo, aidha kwa uhusiano au kwenye ndoa. Wakati mnapochumbiana, mnapanga kuoana, wakati mmeoana, mnaishi pamoja, la muhimu zaidi ni kusemezana. When I'm not satisfied, I need to talk. When I'm satisfied, I need to talk. I either say I'm not satisfied or say thank you. Ni jambo la muhimu sana, na hili ni jambo ambalo limetunza ndoa nyingi sana, au vile vile pia pasipo kuenenda vizuri limeharibu ndoa nyingi na mahusiano mengi zaidi. Wakati mke wako amejitolea, amepika, amefanya kila kitu, amehakikisha kwamba uko sawa, ukienda kazini uko sawa, umeshiba, amepiga nguo yako pasi, when last ulimwambia asante? Ulimshukuru lini? Ni vema kumwambia tu asante, haitakuuma kivyovyote. Wacha niongee mbaya kidogo. Mmefika mahali, mmehusika kwa tendo la ndoa, mmemaliza vizuri, lini uliambia mwenzako asante wakati umeridhika? Inamaanisha kwamba wakati naongea sasa kuhusu wala mawana, Wakati umeridhika na hujaridhika hajui, maana you never say anything. Kama mara nyingi tuna complain wakati hujaridhika, lakini wakati umeridhika usemi, unatulia, unasema atajua. Na hata si wakati watu na complain, upo tu na nyamaza. Do you know, ukinyamaza hivyo itaua ndoa yako pole pole. Learn to say thank you. Ndiposa wakati ule mwingine kikiumana ukimwambia ai, raundi hii, unatafuta maneno mazuri ya kumwambia raundi hii, ai, anajua hapo ni kama hakukuwa sawa. Ni vizuri kuongea. Nasema hivyo nikijua ni usiku watu wamelala. Kwa hivyo basi ni vema, PG, parental guidance is advised. Kwa hivyo basi ni vema kuongea, ni muhimu sana. Do you know, mtu anaweza kuishi na mke wake yako Kenya na mke wake ako South Africa ama ako nchi nyingine, lakini waishi bado wanapendana, upendo uzidi kudumu, lakini wanaishi mbali mbali. Lakini Kinachosababisha waendelee kuishi vizuri ni kwa sababu wanaongea. Ukiwauliza vizuri, wewe ulikuwa na mchumba wako, alikuwa ameenda kusoma kule katika shule kule Uganda, na wewe uko hapa Kenya, mlimanejaje huo uhusiano mkaendelea kama mnapendana mpaka mmeoana? How did it happen? Kitu kikuu pale ni kwamba walikuwa wanaongea. Maana mkinyamaziana katika uhusiano, then you are killing it slowly. Mazungumzo ni ya muhimu sana. Msipozungumza, you are killing your marriage, you are killing your relationship. You need to talk. Ninapoangalia pale makosa ya kwanza ni huyu mama. Of course, kitendo alichokitenda hicho, it goes without saying, alifanya kosa hapo. Lakini kwa upande mwingine pia napoangalia pale ni kwamba pia mzee alikosa. Kivipi? Wakati ambapo alifika pale, kama angeongea, afike mahali aongee, haingefikia mahali imefika. Maana sasa hivi amefungwa jela. Najua hata anisikilizi, amefungwa jela kwa makosa ambayo hakufanya. Lakini kosa ambalo alifanya tu ni kutoongea. At times ni vizuri, kuna watu ambao tunajijua kwamba unajua kama nimekasirika nikiongea, nikireact naweza react, overreact vibaya. Lakini ni vema hata kama nikusema kidogo tu, lakini usi, it's a torture. Mtu kunyamaza, it's a torture. Jaribu tu, enda kwako nyumbani, na hivyo wanadada wengi, kina mama wengi wananisikiliza, wako na hiyo tabia. That is a torture. Either side, awe dada awe ndugu, it's a torture. Mzee ametokea kule, umefura mdomo, umekunja uso, hajui ni nini. Kwa hivyo anakuuliza, shida gani? Anasema hakuna. Ai, naona uko sawa, uko sawa. Niko sawa, niko sawa. So unamwambia uko sawa na uko sawa, anakujua. Hata mwenyewe unajua uko sawa na uongei. That is a torture. No wonder wengine wanafika mahali hawakai na wake zao kwa nyumba, wanatoka wanaenda kunywa pombe, wanasema ni heri nikakae huku nifike nyumbani kama nimechoka. Kisa na maana atakuja umemfuria mdomo, huongei, umenyamaza tu na humwambii shida ni nini. Kwa hivyo anakuwa tortured bure, anafikiria kwani nimekosea wapi, anaanza kuanalyze maisha since amke minute by minute, ni wapi nilikosea, anacheki mpaka chini haoni, na umenyamaza. Of course kuna zile mood swings, lakini at times it's a torture. Mwanamume ufike mahali, yani umenyamazia mke wako, akipika chakula unamwambia niko na haraka, unaacha chakula, unaacha chai asubuhi ukikimbia kazini, na si kawaida yako, anakujua. Na uongei, it's a torture. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, mazungumzo ni ya muhimu sana. Of course kuna mambo mengine mengi, maana na pia nawe kama huyu mama vile alivyokuwa, alipofika mahali mzee wake amenyamaza, kama angaliamua anzishe hiyo talk, afike mahali, unajua wakati mwingine kuna mtu amenyamaza, anzisha, trigger it, isukume itoke. Hata kama atafika mahali akuchape kofi, unajua umekosea, what do you expect? Hata atafika mahali akwambie mwachane, then msolve, unajua umekosea, trigger him to talk something kidogo, kama unaona inakusumbua, kuliko kwenda kujiua. Kujiua hakusaidii. Angalia, alijiua akidhani na huyu mwanaume hana shida, yaani kwa sababu alimpenda tu ndio sababu amefungwa. Imemuaffect vibaya sana. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unanisikiliza mpendwa msikilizaji, jambo la muhimu katika ndoa ni kuongea. Usipoongea basi ni kama unataka ndoa yako ife polepole, a silent death polepole. Wahitaji kuongea. Of course kuna mambo mengine ni kwamba unapofanya uamuzi katika ndoa, fanya uamuzi wa kuwa mwaminifu. It's a decision you make. If you don't be faithful to your partner, it will affect. Mtu mmoja alisema decisions has consequences. Hey, itakuletea, kuna consequences zake. Mara nyingi ni mbaya. Kwa hivyo unapofanya uamuzi wa kuwa mwaminifu pia kwa ndoa, itakuletea matunda yake, ambapo basi mtaishi kwa amani na mwenzako kwenye ndoa. Kwa hivyo popote pale ulipo, basi fanya uamuzi wa kuwa mwaminifu, fanya uamuzi wa kufanya mambo ambayo yako sawa. Be faithful to your partner. Decisions has consequences. Kwa hivyo ni vyema katika ndoa, wacha tufike mahali, fanya tu uamuzi. Kuna watu wengine wazuri kule nje, uwe ni mwanaume kuna warembo kule nje, uwe ni mwanadada kuna wanaume uko sawa kule nje, lakini fanya uamuzi, maana ukimess kidogo it has consequences. Make sure umesubscribe kwa channel hii, na wapenda sana nyote. Nashukuru kwa haya ambayo tumeshiriki ni PG, lakini hapo chini kuna neno subscribe. Subscribe tuwe marafiki ili tuzidi kusemezana zaidi. Unaweza ukashare link hii ili pia ukuwe wa baraka kwa Wenzako pale kwenye mtandao. Kwa hivyo subscribe naye, nawapenda sana. Subscribe, subscribe. Na katika kule kusubscribe, kama hujui, ukiclick subscribe akikwambia sign in, sign in na Gmail account yako, utakuwa uko sawa. Kwa hivyo subscribe, na yale ambayo nimekuzungumzia, please tilia maanani. Mazungumzo ndio kifunguo katika ndoa au uhusiano wowote. Kwa hivyo make sure katika ndoa yako unafanya mazungumzo, mnaongea.